Kinachomzuia mtu kwenda upande wa pili, na hiki ndicho kinachotesa maisha mengi ya watu leo. Hatuwezi au hawawezi kwenda upande wa pili. Maisha watu wengi mbele wanaona mafanikio, lakini hawawezi kuyafikia yale mafanikio kwa sababu katikati ya yale mafanikio na wao kuna ukuta umetengenezwa. Na ndio maana Bwana akaniambia kwa habari ya kuangusha kuta tatu kubwa za kichawi kwenye maisha yako, ambazo zikianguka mchana wa leo hizo kuta, maisha yako yanaenda kusimama tena. Zikianguka mchana wa leo hizo kuta, mafanikio yako lazima yataanza kuonekana, kwa sababu hizo kuta zinazozuia usiwezi kusimama na kufanikiwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kushughulika nacho ni roho za waganga na za wachawi. Huu ni ukuta wa kwanza. Umeenda kwa mganga wa kienyeji kwa shida yoyote, manake umejiungamanisha na ile madhabahu, na madhabahu huwa inaongea. Kwa hiyo madhabahu ile ya uganga inaongea kwa habari ya maisha yako. Wewe unaposema nataka kufanikiwa, ile madhabahu inasema huyu hawezi akafanikiwa kwa sababu alishatoa kuku kwangu hapa. Kama hatujashughulikia hawezi kufanikiwa. Mganga anamwakilisha shetani duniani na nabii anamwakilisha Mungu duniani. Siku moja, hata siku moja ukimwambia nabii akuombee ufe, hawezi kukuombea. Why? Kwa sababu ufalme anaofanya kazi sio ufalme wa kuua watu, ila ni ufalme wa kusaidia watu. Shetani ukisema akusaidie hawezi kukusaidia because kwa sababu ufalme anaofanya kazi sio ufalme wa kusaidia watu, ila ni ufalme wa kuangamiza watu. Ndio maana ulipooga zile dawa ambazo ulipewa na mganga wa kienyeji ukafikiria mafanikio yataonekana, lakini bado mafanikio haujapata. Ulipopewa zile dawa ukaambiwa utapata mtoto, ukaambiwa utaolewa, lakini umeshangaa bado haujaolewa, bado hujapata mtoto, bado biashara yako bado inahangaika. Kwa nini? Kwa sababu alikuaminisha mambo ya uongo, akakamata nyota yako, akakamata maisha yako, akatesa ndoa yako. Ukafikiria kwa kuchukua dawa na kumwekea mume wako, mume wako atabadilika, lakini ndio ameongezeka ukali. Maana yake huu ni ukuta wa kwanza ambao ili maisha yako yafanikiwe lazima uvunje, na mchana wa leo lazima ukavunjike kwa jina la Yesu. By force, by power, lazima ule ukuta uvunjike ili maisha yako yawe sawa.
Sema nabii unaongelea.
Mganga mwenyewe hata suti havai.
Ila kwamba nitakupa hela. Wangapi wamewahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Wakaona masufuria wanaopikia
Waganga wa kienyeji. We masufuria yako mazuri ya mganga machafu, hapo anakwambia atakufanya uwe na fedha. Yeye mbona ameshindwa hata kununua masufuria? Unajua ikifika hatua ukajifikiria utajua hapa tunaliwa, wajinga ndo waliwao. Mtu aliyeimba wajinga ndio wali, hakukosea. Wajinga ndo wanaliwa. Mganga amekaa kwenye kanyumba kenye alikokaa mganga wa mchongo. Anakuambia utajiri, mimi ni jini makata nitakupa utajiri. Yeye mbona hata nyumba ameshindwa kujenga? Anasema atafanya ndoa yako iwe sawa. Yeye mbona amegombana na mke wake, ameshindwa kumfanya mke wake kuwa ndondosha mpaka amemwacha. Kwa namna waganga walioachwa na wake zao. Tena wengi tu hawaishi na wanawake, wanawake wamewakimbia, lakini anasema takupa dawa umkamate mume wako. We, sikiliza, unaenda kupoteza maisha yako, unaingia kwenye mikataba ya kichawi. Ndio maana ukitoka hapa biashara inashindikana, ukienda Mwanza biashara inashindikana, ukienda Kenya biashara inashindikana, kwa sababu ya mikataba ambayo tayari Umeshaitengeneza na waganga wa kienyeji, ndio maana haufanikiwi. Acha mchana wa leo, upako wa leo ukavunje hiyo mikataba, na hiyo mikataba inapovunjika, maisha yako lazima yakaanze kufanikiwa tena kwa jina la Yesu. Hakuna chochote. Mimi sikiliza, kokote nilikwenda kuhubiri, mimi nilisema waganga mende, sisimizi, viroboto. Kama anakataa Yesu mende, aje kupambana na mimi. Kama Yesu kiroboto, kama Yesu sio sisimizi, anakataa aje.
Kwani hapa Lwazi wapo? Tena anasema kwenye maiki.
Mganga yoyote awe hapa anasikia sauti, kama ni ndugu yako, ni jirani, kamwambie nabii anasema we ni mende, we ni sisimizi, we ni kiroboto, wewe ni funza. Mganga yeyote sichagui, au mganga yoyote awe ana basekeli, awe ana gari, awe ana treni, awe ana ndege, ni sisimizi, kiroboto. Na kama anabisha aje atuzidishie, aje tu ibada. Ah, mimi ni mganga nabii, halafu sasa wanasema sisi ni sisimizi, nimekuja kuthibitishia mimi sio sisimizi. Aje